Kwa leo, kwa muda huu, waandamanaji, kama kuna mtu yuko kwenye gari ataandamana nyuma ya waandamanaji. Kama kuna mtu yuko kwenye gari mbele yetu atasimama atupishe tupite, kwa sababu hii barabara leo hii muda huu ni ya waandamanaji. Na la mwisho, na la mwisho, na la mwisho, kila mwandamanaji awe barabarani, msiende uchochoroni, sawa sawa, na mhakikishe msikubali kuchokozwa tukaacha kuandamana yakawa mengine. Kuna watu humu wanaweza kuwa wametumwa walete chokochoko, mambo yaharibike, sawa sawa. Ni njia ya waandamanaji, tutaandamana, mwenye gari nyuma yetu ataandamana, mwenye gari mbele yetu atatupisha, sawa sawa, na tutaenda taratibu kama tunavyoelekezwa na viongozi wetu, sawa sawa. Nawashukuruni sana.
Kwa hiyo ndugu zangu wa serikali, sikilizeni wananchi. Nikisema asubuhi mnasema wanakata. TANESCO asubuhi, mchana, usiku, hospitalini, kanisani, msikitini, kwa vituo vya watoto yatima. Ndugu zangu wa serikali, huu ndio ujumbe wenu, muuchukue sasa kwenda. Au mnasemaje? Leo tunafikishia ujumbe, tuvumiliane tu. Sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi, au mnasemaje? Tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, au unasemaje? Kwa hiyo ndugu zangu, sikieni ujumbe huu. Leo tumewabamba, au mnasemaje? Leo tumewabamba. Twendeni mkasikilize tamko la chama, lakini vile vile tunataka tupate katiba mpya ili tupate tume huru ya uchaguzi, tupate mahakama huru na utawala wa haki. Twendeni katika viwanja vya Ruanda Sofwe. Naona pia kuna magari hapo kwenye msafara yanaandamana, mtatusamehe sana. Andamaneni tufikishe ujumbe kwa serikali ya kwamba maisha yamekuwa magumu, au mnasemaje? Tuandamane wote kwa pamoja, itakuwa ni jambo jema sana tukiandamana. Twende ule wimbo wetu wa Mbeya. Kwa hiyo ndugu zetu viongozi mbalimbali, anaona misafara ya magari ya serikali, mtuvumilie, wananchi wanaandamana, ndio mjue kwamba wananchi wanaona maisha magumu sana, au mnasemaje? Kwa hiyo basi, kwa kuwa magari yako pale, tuwaimbie wasikie, tunataka wote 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 wote. Asante. Haya maandamano ni ya watu wote wa Tanzania pamoja na viongozi serikali. Nawashukuru sana kwa kuunga mkono maandamano haya, kwa sababu mishahara huko serikalini haijapanda bei. Au mnasemaje?
Kwa hali ya hewa ilivyo na kwa namna ambavyo wengine wanaharibiwa kamera zao, waandishi wetu wa habari, mimi naomba kwa leo tumshukuru Mungu kwamba angalau maandamano yetu yameweza kutoka kuanzia Mbalizi mpaka hapa, na mengine yametoka Uyole mpaka hapa. Hiyo ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Peoples! Kwa maana hiyo mkutano wetu.